قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا لينير في الظلمات كل حقيقة.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, suala letu la leo linasema, je, inajuzu kwa mwanamke kuvaa herini za dhahabu, bangili za dhahabu na kidani? Nauliza hivyo kwa sababu kuna fatwa ya Sheikh Albani ya kwamba haijuzu kufanya hivyo. Lipi la kutegemea na lipi la kushika? Naam, aljawab biidhnillahi taala ni kama ifuatavyo. Qaul jumhur alulama bal ijma likafati almadhahib alislamia kwamba inajuzu kwa mwanamke kuvaa vitu hivyo, kuvaa herini, kuvaa dhahabu, kuvaa kidani, kuvaa bangili, inajuzu, ni katika mapambo, ni katika mapambo. Na Al-Albani shadha fi hadha, Albani kaenda mchomo vibaya sana katika suala hili, na maalasafi shadid tamassaka biqawlihi ila akhiri hayatihi, ni kwamba kashikana na kauli yake hiyo mpaka kufa kwake. Kwa sababu katika itilaa yangu nakumbuka aliulizwa katika baadhi ya masala kwamba kuna usemi kwamba umetaraja na kauli yako, akasema la, hapana, sijataraja, niko pale pale. Kwa hivyo ala kulli hal mithla hadha alqawl la yultafatu ilayhi limukhalafati jumhur, ma aqul ulama faqat bal jumhur au ijma aimmat almadhahib kulliha. Hapa kaenda kinyume, sio na mtu mmoja tu au dakhil almadhhab au dakhil ndani ya madhhabu moja wala madhhabu mawili wala matatu wala manne. Khalafa kulla ulama al-umma. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na kila lilokuwa halijasihi na tukurubishe na kila ambalo limesihi. Innahu ala dhalika qadir wa huwa almuwaffiqu likulli as-sawab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.